Moja ya story ambayo nimekutana nayo nikasema nikusogezeni hii ambayo inatoka kwenye kipindi ambacho kinapatikana Wasafi TV, kinaitwa Unlock. Ni kipindi kipya hicho. Sasa katika kipindi hicho bwana, kuna mahojiano ambayo alikuwa anafanyiwa mtoto wa Ruge. Tunamfahamu Ruge Mutahaba, ni marehemu huyo, lakini aliacha watoto. Sasa moja ya watoto ambao aliwaacha marehemu Ruge anafahamika kwenye ukurasa wake kama @Mwachi. Ndo anavyojiita hivyo kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini jina lake kabisa anaitwa Mwach Al Mutahaba, yani Mwach Ruge Mutahaba. Sasa Mwach bwana ni DJ huyu na alishawahi kuwa DJ wa Nandy hapo nyuma. Sasa kipindi kile ambacho marehemu Ruge ndo aliondoka duniani, alifariki inamaanisha ilibidi adili na urithi na kuto kuendelea na kazi kwa Nandy ya DJ hiyo, kutokana na mambo yalikuwa ni mengi sana kuhakikisha kitu kinaenda sawa kama mtoto wa marehemu Ruge. Kwa hiyo mambo mengi yalikuwa hivyo, lakini pia ukizingatia msiba lazima kidogo utayumba kama baba yako, unajua tena. Lakini ukija sasa kwa kile ambacho ameulizwa leo hii na akawa anaongea katika kipindi hicho, anaitamani tena kazi hiyo kwa sababu kipindi kile ilibidi awaachie watu wengine ambao ni ma DJ pia wanaweza wakafanya, kwani yeye alikuwa yuko busy na mambo hayo ya kushiriki kwenye urithi. Lakini hivi sasa anamuomba Nandy ampatie nafasi hiyo tena ya kazi kwani atafurahi sana, na kwa sasa hivi mambo yake yameshakaa poa kabisa. Ni huyo ambaye unamtazama hapo kwenye picha, kama ulikuwa hujafahamu ndio huyo anaitwa Mwach Ruge Mutahaba. Anamuomba Nandy kazi. Na Nandy bwana, kama unamsikia, tunafahamu ni mambo mengi sana Ruge amefanya na wewe kama msanii ambaye umetokea THT, lakini pia msanii ambaye umekuwa ukifanya kazi nyingi sana na Clouds FM. Hivyo mtoto huyo wa Ruge bwana anaomba kazi kupitia Wasafi. Akiwa anafanyia mahojiano hayo alizungumza hivyo, na mimi nikasema nikusogezee story hiyo, na kama ulikuwa hujamfahamu huyo ndio mtoto wa marehemu Ruge. Unaweza kuniachia pia maoni yako kupitia hapa hapa Msasa. Kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kote huko kwa jina moja tu la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.